Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwenye Maisha ni Hadithi hapa GG Podcast. Mimi naitwa Mohammed Ghassani. Leo katika Maisha ni Hadithi tuchangiane hadithi ndani ya hadithi. Kwa maana gani? Kakaangu na niseme kwamba mlezi wangu katika uandishi Ally Saleh Alberto mwaka 2005 alichapisha kitabu chake kinaitwa Jumba Maro. Kitabu hiki ni mkusanyiko wa hadithi fupifupi ikiwemo hiyo hadithi yenyewe ya Jumba Maro. Ndani yake mna hadithi kadhaa ambazo zinasimulia visa na mikasa mingi. Akanipa heshima licha ya umri wangu mdogo wakati huo mwaka 2005, sikuwa na umri mkubwa bila shaka. Akanipa heshima kwamba niwe miongoni mwa wazungumzaji wawili ambao tuseme wa kusema chochote kwenye shughuli yenyewe ya uzinduzi wa kitabu katika hoteli ya Bwawani mjini Unguja. Na mimi nikachagua kuzungumzia, kujikita kwa hakika sio kwenye kitabu kizima chenye hadithi nafikiri zinafika 12 ndani yake, lakini nikazungumzia hadithi moja tu ambayo inaitwa Msafiri. Ndio maana nikasema leo Maisha ni Hadithi, ni hadithi ndani ya hadithi. Sitazungumza na nyinyi hapa kuhusu hadithi yenyewe ya Msafiri au sitoisoma hadithi yenyewe ya Msafiri ilivyo, kwa sababu nakutaka sana na kuomba sana uitafute Jumba Maro ya Bwana Ally Saleh uisome. Naamini kwamba hata kama kimeandikwa takriban miaka 20 iliyopita nyuma, bado mantiki yake inabakia kuwa vile vile hai kama kwamba kimeandikwa jana, kama si leo. Mimi nitakusomea hapa kile ambacho nilikizungumza siku hiyo tarehe 24 Septemba 2005 katika ukumbi wa Bwawani Hotel mjini Unguja wakati wa uzinduzi wa kitabu chenyewe, na kama nilivyosema kwamba nikazungumzia kuhusu hadithi ya Msafiri. Nilisema kwamba naomba nikusomee na pia yenyewe hii makala utaipata kwenye mtandao wangu wa mohammedghassani.online. Ukifika pale kwenye sehemu ya search ukiandika Jumba Maro utapata makala nadhani zinafika 3 au 4 zinazohusu kitabu hiki cha Jumba Maro, kwa sababu baada ya uzinduzi wa uliofanyika kisiwani Unguja tukafanya uzinduzi mwingine jijini Dar es Salaam. Kwa hivyo nikaandika Jumba Maro namba 2. Kwa hivyo utapata mengi, na baadaye pia nikaandika tena kuhusu Jumba Maro, kuhusu hadithi ambazo zipo. Hadithi hii ninayozungumza hapa inaitwa Msafiri. Inasimulia mkasa wa mtu anayeliwa na hamu na ghamu ya kurudi kwao baada ya miaka mingi ya kulazimika kuishi ughaibuni. Bwana Saidi ndiye mhusika mkuu na ndiye msafiri wenyewe. Kama nilivyokuambia kwamba hii ilikuwa mwaka 2005. Hata mimi binafsi wakati huo sikuwa na hata wazo kwamba kuna siku nitaondoka kwetu nikaishi ughaibuni, na kwa hivyo leo hii ninapoisoma tena Bwana Saidi, ambayo ninapomsoma Bwana Saidi ni kama kwamba najihisi kama najisoma mwenyewe vile, sijui au nawasoma watu wengi ambao wana hadhi kama yangu, maana hadhi ya watu ambao kwa njia moja ama nyingine wamelazimika kuhama makwao na kuhamia ughaibuni. Bwana Saidi ni msafiri kwa kuwa kwa sasa anaishi mahala ambapo si pao, na hivyo kila siku amekuwa akijihisi kwamba ni mgeni wa mahala hapo, mithili ya mtu aliye safarini. Hii inakuja hata baada ya kuwa ameshaishi hapo kwa sehemu kubwa ya uhai wake, ameoa na kuzaa hapo hapo. Usimulizi wa hadithi unatupa picha kuwa hisia hii ya ugeni na usafiri imo damuni mwa Bwana Saidi. Ndio maana ameiambukiza hata kwa mwanawe Kumbukizi aliyemzaa huko huko ughaibuni. Mwandishi anatueleza kuwa Kumbukizi, yani huyu mtoto wake Bwana Saidi, maisha yake yote alikulia ugenini na akizongwa na tamaa na hamu ya kurudi nyumbani. Nyumbani ambako yeye sasa anasema mimi haya, nyumbani ambao kwa hakika ni nyumbani kwa wazee wake, si nyumbani kwake yeye, kwa sababu yeye hakuzaliwa alikotoka nyumbani kwao Bwana Saidi, lakini kwa sababu muda wote amejazwa hadithi njema nzuri kuhusu asili yake, asili kutokea wazazi wake, muda wote alikuwa ni mtu ambaye ana hamu ya kurudi kwao. Maana kama mwandishi hapa alikuwa akisikia kwamba aso kwao ni mtumwa. Unakumbuka pia mimi katika kazi ambazo nimeziandika, nimeandika kazi inaitwa Diwani ya Nna Kwetu, sauti ya mgeni ugenini, na hili neno asokwao ni mtumwa pia limo katika shairi langu la Nna Kwetu. Haya, Bwana Saidi ni msafiri wa kuwa kwa siku sasa amekuwa na dhamira na matayarisho ya kufunga safari ya kurudi kwao alikotokea. Yeye na mwanawe wote wamekuwa wakiliwa na hamu na ghamu ya kurudi kwenye asili yao. Swali ambalo linajaribu kujibiwa katika hadithi nzima ni hili: je, nyumbani huko wanakokutamani kurejea kunarejeleka? Kipande cha ushairi kinachoifungua hadithi hii kinamraghibisha msafiri aiandame safari yake hadi afike atokako. Kipande hicho cha ushairi kinasema hivi, ambacho kipo katika ukurasa wa 10 wa Jumba Maro. Kinasema: safari hakika ni safari, moyo wako ni kuujuburi, siri uiweke kuwa siri, kushindwa katu usikukiri, ujihimu kila mara. Uongozwe na yako ghera, lisiwepo la kukukera, hadi kutimu dhamira hatua yako ya kwanza. Mwisho ni kuimaliza nchi yako maliwaza, hilo hakika timiza. Hivyo ndivyo kinavyosema kipande hiki cha ushairi, ama sehemu ya kipande hiki cha ushairi. Lakini tangu mwanzo msomaji anaposoma tu ushairi huu anajiwa na hisia za ugumu wa safari ya Bwana Saidi, kwamba inahitaji ujuburi na ujasiri wa kutosha, na kwamba tajiriba yake ni zaidi ya kujitoa mhanga. Ndoto tatu ambazo mwandishi anamuotesha mhusika wake Bwana Saidi na kuziwasilisha kwetu kupitia masimulizi yake kwa mwanawe, samahani, kumbukizi, zinamvunja miguu kabisa na kumfanya ashindwe hata kusimama seuze kwenda mbele. Ndoto mbili zinamuonesha kuwa amefika kwao, lakini akakuta kuko kinyume mbele. Tofauti na ilivyokuwa kabla ya kuondoa kwake, sasa kila kitu kimewekwa mahala si pake. Kuna utando wa hofu na ubiruzi wa mambo. Dhamana zimekabidhiwa wasiokuwa na uwezo nazo wala stahiki nazo. Kuna kiwango cha chini kabisa cha maadili na upotevu mkubwa sana wa staha. Na hivyo sivyo Bwana Saidi alivyokuwa cha kwao, wala si kwao akutamaniko kurudi. Kwa mfano, katika ndoto ya kwanza Bwana Saidi anawakuta mbwa hawa wanyama wakiwa wamo msikitini, lakini wasalihina wako nje, na hata hao wasalihina wenyewe wako shaghala baghala, kila mmoja kivyake. Imamu wao yuko katikati badala ya kuwa mbele kama ilivyo kawaida, na kivazi alichovaa huyo imamu hakifai hata kuvaliwa msikitini, seuze na imamu kama yeye. Anasema hivi mwandishi: kila mtu alikuwa ameelekea upande wake na alisoma sura itakayo. Imamu alikuwa katikati, amevaa suruali kipande iliyovuka magoti yake, si kwenda chini, bali ilivuka magoti kwendea juu. Ndoto ya tatu inaonyesha kuporomoka hadi kiwango cha chini kabisa kwa maadili aliyoyawacha. Anasema hivi mwandishi, na hapa namnukuu: biashara ya tupu ilikuwa imetandazwa kama biashara nyingine, za rangi hii na ile, za ukubwa huu na ule, za nchi hii na za nchi ile. Mwisho wa kumnukuu. Nimetangulia mwanzo kuutaja msimamo wangu mimi binafsi kama mhakiki kwamba ni lazima mhakiki airejeshe kazi yake watuni, yaani kazi ambayo unaihakiki. Ndio msimamo wangu kutoka mwanzo nilipokuwa nasoma masuala ya uandishi na fasihi katika taasisi ya Kiswahili lugha za kigeni. Nashukuru sana kwa walimu wangu wote ambao wamenifundisha. Msimamo ambao tuliujenga tulipokuwa chuoni ni kwamba kazi ya fasihi mahala pake ni kwenye jamii. Lazima ukihakiki kazi ya fasihi uangalie ufaafu wake ama kufaa kwake na jamii ambayo kazi imeandikiwa. Kwa hivyo kwangu mimi, nyumbani huku ambako anataka kurudi Bwana Saidi hakuna tofauti kubwa na nyumbani petu Zanzibar. Nilisema wakati huo, ndivyo ninavyosema pia hivi sasa. Zanzibar ya sasa, nazungumzia mwaka 2005 wakati huo, ina mambo yaliyo shaghala baghala kama yalivyo ya kwenye ndoto ya Bwana Saidi. Maadili yameporomoka kasi kubwa mno, na ninaposoma hadithi hii ya Msafiri nashindwa kuzizuia fikira zangu zisifute picha za kibanda ugali Kiwengwa, ndiko kuliko kibanda ugali kaskazini ya Unguja, ama New Happy Lodge ambayo ipo Mji Mkongwe, sijui kama mpaka leo ikalipo bado, au hata maeneo ya golf Pale Maisara, ambako kuna biashara ya tupu inayoendeshwa kwa siri na kwa uwazi. Nashindwa kutokuoanisha na hali ya petu na usiasishwaji wa kila jambo, ambapo utaalamu unapuuzwa na ukereketwa wa kisiasa unatukuzwa. Ni petu Zanzibar ambapo inawezekana kwa mfano mtu akapewa dhamana ya kuendesha ofisi ama sehemu ya umma kwa sababu tu ya ufuasi wake kwa chama tawala na sio kwa uwezo wake wa kitaalamu alionao. Kufeli tunakofeli ni kwa kuwa mfumo mzima unatufelisha. Kuondoka kwa nidhamu makazini na kuanguka kwa pato letu kunatokana na hilo la waliopewa dhamana kutokuwa na uwezo, kama vile imamu wa kwenye ndoto ya Bwana Saidi anavyoshindwa kuiongoza sala, maana yeye mwenyewe hajijui, hajitambui. Ndipo akaingia kuswalisha msikitini akiwa amevaa kaptura ama suruali kipande. Lakini kwa nini mambo yakafika hapa? Ndoto ya pili inampa jibu Bwana Saidi na pia tusaidia sisi kujua ukosefu wetu, kwamba katika nchi yake anayotaka kurejea kuna unyanyasaji mkubwa wa haki za watu, kuna uhuru finyu wa kisiasa na kuna kiwango cha hali ya juu cha kutokujiamini miongoni mwa wakandamizwaji. Yumkini ni kukaa kwao kwa miaka na kaka chini ya mfumo huu kandamizi ndio kunakowafanya wakandamizwaji wakose hata uthubutu wa kuhoji madhila yao, na baya zaidi wadiriki hata kumsaliti mtu yoyote ambaye ajitokeza kuhoji kwa ajili ya shufaa yao. Anapojitokeza mtu wa kuwaamsha ili wapambane na udhalimu dhidi yao, nidhamu ya waoga huwatanda na hofu kuwageuza kuwa wahanga wa milele. Matokeo yake, badala ya kusaidiana naye, humkengeuka na kumgeuka na kurudi kule kule chini ya himaya ya dhuluma. Pale pamoja katika ndoto hii ya pili, Bwana Saidi atusimulia hivi: mmoja wa watu hao ailivuta sikio lake na kumwambia kama alichokuwa akiambiwa wengine, wakati mapambano mwisho, tuungane. Lakini mara kelele zikazuka kila kipembe, wasaliti wauawe hawa wasaliti. Na punde si punde wale wahamasishaji wa yale maneno manne wakabebwa juu juu, hobela hobela, kiti kiti, na ukabidhiwa kwa walinzi. Wakatiwa kwenye makucha ya walinzi, umma kimya, haukusema kitu. Mwisho wa kumnukuu mwandishi. Haya ndiyo yale ya mkasa wa Allegory of the Cave unaosimuliwa na Plato kwenye Phaedo, ambapo mfungwa mmoja wa pangoni aliyefanikiwa kuja nje na kuyaona mambo yalivyo tofauti na vile anavyosimuliwa na kuoneshwa na mabwana jela kule pangoni, alijikusuru kurudi kwa wafungwa wenziwe na kuwahadithia uhalisia ulivyo. Lakini kwa kuwa wafungwa hawa walikuwa wameshalevywa na elimu ya uongo kwa miaka kadhaa wa kadhaa, sio tu kwamba walikanusha alichowaambia, bali pia walimuua mwenzao aliyekuja kuwapa elimu hii mpya. Nataka hapa nipate uthubutu wa kuihusisha ndoto hii ya Bwana Saidi na kadhia ya kufungiwa kwa gazeti huru la Dira Zanzibar karibuni miaka miwili iliyopita. Nasema kwamba hii ilikuwa mwaka 2005 na mwaka 2003 kuelekea 2004 gazeti huru la Dira Zanzibar ambalo mimi ni miongoni mwa watu ambao wakiandika makala, akiwemo yeye mwenye Ally Saleh mwandishi wa kitabu hiki na mzee Nabu ambaye amemtaja alikuwa ni mhariri mkuu, mhariri mtendaji wa hakika, lilipigwa marufuku. Nataka nijuburi kuhusisha na kutangazwa kwa mzee wangu Sheikh Ali Nabwa kuwa si raia wa nchi hii. Yote ni kwa kuwa Dira Zanzibar na mzee Nabwa walipaza ile sauti, wakati mapambano mwisho tuungane. Afana alaik. Wakabebwa juu juu, hobela hobela, kiti kiti, na kukabidhiwa kwa walinzi. Umma kimya, hakusema kitu. Umma wa Zanzibari ambao ulijiwa na elimu mpya kuoneshwa uhalisia wa kile hasa kilichopo ulimwenguni, badala ya kusimama pamoja na Dira ya Zanzibar na mzee Nabwa katika wakati ule wa kubebwa hobela hobela, umma huu ulikaa kimya na kuyaacha makucha ya walinzi wachache yairarue Dira na yaivujishe damu ya mzee wangu mzee Nabwa, Mwenyezi Mungu amrahamu. Lakini hivyo ndivyo kulivyo kwao Bwana Saidi.
Hivyo ndivyo ilivyo Zanzibar yetu pia. Ndivyo ndoto ya tatu imwambiavyo msafiri wetu anayeishi ndani ya kitabu hiki, na ndivyo halisia hutuambiavyo sisi tuishio nje ya kitabu. Umma wote ulio pale uwanjani pamoja na wingi wao hawana umoja, na wingi usio umoja haufalii chochote kuwa nao, ni wingi wa nzi. Swali linalobakia ni lile lile moja: je, nyumbani kunarudika? Kwetu husemwa kwamba msafiri kafiri. Busara moja ya msemo huu ni kwamba safari ina visa na vitimbi vingi, mikasa na vioja, na basi mwenye kusafiri hulazimika hata kuzipinda ada na mila zilizomkuza na kumlea, alimradi tu atimize azma ya safari yake. Lakini kwa sisi tuliolelewa katika utamaduni huu adhimu wa Kiswahili, kuzivunja ada hizo ni pamoja na, kwa mfano, kula ambavyo vimeharamishwa, kunywa vilivyokatazwa, kusema yasiyoridhisha na hata kutenda yasiyoruhusiwa. Bali si kila wakati busara hii inafanya kazi. Inategemeana sana na aina ya safari ifanywayo na dhamira ya huyo msafiri mwenyewe. Safari ya msafiri wetu katika hadithi hii haimpi nguvu hata kidogo kuzivunja mila na ada za kikwao, maana baada ya yote yeye hafungi safari kutoka uwenyejini kwenda ugenini, bali anatoka ugenini kurudi uwenyejini. Haimpi kuwa msafiri kafiri, maana wetu ni msafiri aliyekuhama kwao zamani sana, na sasa baada ya kuishi sana ugenini akaona kuwa hana pengine ambapo anaweza kustaaladhi nafsi yake isipokuwa kwao tu, ambao kumezikwa kitovu chake na vitovu vya wazazi wake. Sasa huyu ni lazima aoanishe baina ya safari kama njia ya kufika atakako na safari kama lengo ama kule kuhala ambako anakwenda. Vinginevyo kwenda kwake hakutakuwa na maana yoyote ile. Ndio maana tangu pale mwanzo wa hadithi tunaelezwa na mwandishi wetu kwamba, na hapa namnukuu Ally Saleh, tokea ahamia ughaibuni Bwana Saidi amempoteza mkewe Bi Imani. Mwisho wa kumnukuu. Hapo hapo ndipo jawabu la ndoto zake zote tatu ambazo hata hivyo mwandishi anasema kwamba hakuwa nalo linapokuja, kwamba kumpoteza Bi Imani mke wake Bwana Saidi hakukuwa tu kumpoteza mke, bali kulikuwa ni ishara ya kupoteza imani, hasa imani aliyokuwa nayo na kwao nyumbani. Swali ni kwamba je, mtu asiko na imani nako kuna kuendeka? Basi kabla sijakuaga mpenzi msikilizaji, nitakusomea shairi ambalo nimeliandika hivi punde tu, siku mbili tatu zilizopita nyuma, ambalo kwa hakika linarudi, ni rada ya shairi langu la Nna Kwetu ambalo niliandika mwaka 2010, ni mwaka miezi michache baada ya mimi kufika hapa Ujerumani na kuanza kuishi hapa, na mimi nikawa hasa nishakuwa ndo katika hao aina ya Bwana Saidi. Mwaka 2005, mwaka 2010 samahani, nikaandika kazi ya Nna Kwetu na miongoni mwao ni shairi la Nna Kwetu. Leo kuna shairi linaitwa Na Kurudije Nyumbani, swali hilo, na nitakusomea hapa. Na kurudije nyumbani kwetu nilikozaliwa, kwenye jadi na ubini kitovu kilikozikiwa, nilikouka zamani hata na ndevu sijawa, nani atanitambua baada zote si mimi? Baada ya 30 miaka ishayopotea, aliyebaki ni nani mie kuweza nijua? Sahibu wa utotoni pamoja tulokulia, kisha baidi tukawa mithali watu wageni. Tulocheza mabondeni tukatega ndege kawa, tukakueleza mitini matunda kuyaangua, tukenda sote chuoni alifu kwenda fundiwa, ila leo tumekuwa ni kama hatujuani. Tuliokwenda pandani skuli tulipotiwa, tu pamoja darasani na nje tukitolewa, mara twende Mtemani kisha twende Ziwa Chawa, lakini tulipokuwa tukawa hatuonani. Marafiki wa zamani kila kiambo wekuwa, wengine wa bahareni mlindo kwa kikooa, wengine wa kilimni ndugu zangu walokuwa. Nani aliyebakia wa kumkuta nyumbani? Kisha narudi nyumbani kama vile nilivyokuwa. Taswira ya kichwani pekee ninayojua ni katikati ya 90 pale nilipojing'oa, Mizizi hatutumua hachoropoka nyumbani. Nitokako kwa yakini ugenini nilokuwa, maisha yalinihini se chuma cha kuchukua. Sina kitu mkononi, mifuko yapita hewa. Nani wa kunipokea lao narudi nyumbani? Nani wa kuniamini mtu nje nilokuwa? Kwa miaka 30 naitataga dunia, leo narudi nyumbani kama nilivyozaliwa. Tajibuje hiambiwa, sasa weondoka kwani? Basi hiwaza nyumbani safari itakavyokuwa, na hali sina sinani huzidi kuchanganyikiwa. Ingawa nakutamani kwetu nilikozaliwa, nabakia kuugua na kurudije nyumbani. Pengine na wewe mtazamaji wangu ambaye umeishi ughaibuni ugenini kwa kipindi kirefu cha umri wako au kipindi kifupi cha umri wako, hukaa ukatamani kwenu na ukawa na maswali aidha ya Bwana Safiri, ya Bwana Saidi kwenye Msafiri, ya Jumba Maro ya Ally Saleh, au kwenye Nakurudije Nyumbani, ushairi ambao nimeuandika muda si mrefu. Tufike hapo kwa leo. Assalamu alaikum warahmatullahi.